Wewe na usifananishe usingizi na kifo.
Somba somba.
Usifananishe usingizi na kifo ndugu yangu. Kuna wachezaji wapo tu kukamilisha ratiba, wachezaji 11, na kuna wachezaji kazi yao mpira. Vitu vitu tofauti, usingizi na kifo. Ushaelewa? Huwezi kumfananisha yule Dona yule Ngoma ukamfananisha na Pacome Zouzoua. Na sasa hivi sasa Pacome kafuta beach. Na yule mlomuiba Magufuli naye tafuta. Mimi ninavyojua wanapenda yule swali muiba Magufuli, yule ambaye alikatanga sijui umemuiba sijui wapi.
Ndio yupi huyo?
Yule Ngoma swali muiba Magufuli. Mchezaji ambaye anapanda ndege huwezi kumuiba airport wewe. Yaani mchezaji na engineer anamtaka mchezaji ukamuibe. Sisi tungeongeza chaka tumepiga huko kaingia kwa Ngoma tukachukua Pacome. Chaelewa?
Acha
Mwaka jana tukatingisha tunamtaka Miquissone, tukaleta nani huyu? Tukaleta Max Nzengeli. Tunatingisha, tukitingisha wakijaa tunabeba hii. Ndio tunachofanya sasa hivi.
Jaja nyingine.
Umeona? Tumetingisha kwa Kibu wamejaa, kumbe tunamchukua Chama. Umeona eh? Wamempa mahela yote, wamempa yeye Kibu.
Nyingi
Tumetingisha watu wameenda Kigoma, tumeenda kule Kibu nyumbani kwake hapa wamejaa.
Bwana.
Alafu na Kibu yenyewe kapita hivi naye.
Karambe. Kwani
Wewe umemwona mazoezini Kibu? Nionyeshe picha ya Kibu mazoezini.
Marekani.
Onyesha picha ya Kibu mazoezini.
Picha Kibu Dennis.
Onyesha picha ya Kibu Dennis ya yuko mazoezini.
Kibu Dennis.
Kwa masiala nini? Tunajua sisi zinazoendelea zote. Manula haumwi, wanadanganya anaumwa, Manula yuko perfect combo, perfect combo unaijua. Mtu anataka kwenda nyumbani kwao tena kwenda kustaafu, wampeleke tu. Masiala haumwi.
Kwa nataka kuwa kama yale ya Boko, kama ya Boko yale Boko JKT.
Haumwi. Wewe Boko kazeeka, Boko sijui nini anataka kustaafu, huyu hapo JKT.
Captain tena.
Masiala nini? Wana huwa vipaji tu ndugu zangu hawa. Na mmemsikia msemaji wao?
Umemsikia? Akasemaje?
Oh, kumbe walikuwa wanamweka tu kwa na kipaji chake. Magoli anayofunga kule unaambiwa hatari.
Nani?
Huyo John Boko.
Si ligi haijaanza bado, amefunga sita.
Ah. Ligi haijaanza.
Bado.
Anafunga kila siku unaambiwa.
Yeye
Yaani kasoro Ramadhani tu kila siku anafunga.
Kasoro
Huyo John Boko kila siku anafunga. Na mimi naombea tu mechi ya kwanza kutane na wao. Boko anawafunga.
John Raphael Boko.
Unajua mchezaji akishakuwa na upepo wa kukufunga hata mkacheze ndotoni anawafunga. Aziza ana upepo wa kuwafunga hawa. Hata wakacheze wapi anawafunga. Tegete ilikuwa hivyo hivyo. Ukishakuwa na upepo wa kuwafunga lazima utamuona Kibu. Kibu alikuwa anataka kuingia kwenye upepo wa kutufunga sisi. Tukamtuliza yenyewe, akamwambia tulia wewe, vipi mtoto mdogo wewe.
Anafunga.
Haya, sasa umeona sasa hivi.
Si anafunga na
Ni toka ile umeona tena ametufunga. Kimya. Kimya.
kapoteana.
Mama siala nini? Sisi tunajua namna ya kucheza nao.
Umemsikia Kennedy Juma alichokisema?
Kennedy nani? Mimi namjua Kenny Musonda tu.
Kuna Kennedy Juma alitoka huko kaenda Singida huko.
Kenny Musonda huyo hatari sana. Blaze Daddy wanamjua vizuri huyo mtu.
Nani?
Kenny Musonda. Blaze Daddy wale wanamjua vizuri.
Kwa Kennedy Juma
Dadeki. Kenny Musonda wale Blaze Daddy wanamjua. Mbungi ile kapigwa pale siku ile Taifa. Famous yala nyinyi jamani.
jana ikaja kambini.
Karudi jana. Umeona ile karudi. Kenny Musonda karudi, Aucho karudi. Diala nani? Diala naye karudi. Wote wako mazoezini.
Furu mkopo.
Walisema oh wachezaji warudi. Umeona wote wamerudi. Wao mbona Kibu arudi? Chwa Marekani fyu wanaenda kusaini sijui timu gani huko ligi la utajua wenyewe.
Amekazania
Wamemtia wao, oh tumemsainisha mikataba miaka mitatu zidi. Kumbe dili kupotea toka muda mtugu wetu akashasaini mkataba huko ligi daraja ngapi. Kwa hiyo Kibu hatakuwepo kwenye ligi yetu. Hayupo.
Acha basi.
Kasha saini timu nyingine.
Hayo mamlaka umetoa wapi hayo?
Nakupa hiyo, najua tunachana mkeka tu atajua Kibu hayupo.
Hayo mamlaka umetoa wapi hayo?
Hayupo. Kasaini huko ligi daraja tatu Marekani.
Kwa anacheza kwa Marekani.
Sasa kumbaje kufanya nini huko watu wanaza wamemdhulumu mahela kibao. Signing fee wamesema milioni 300 sijui ni kumbe anampa 50.
Shampa.
Unani?
Simba.
Nani wasimpe Debola alikuja kwa mkopo ampe Kibu. Kwa hiyo ndio hivyo tumejiandaa tuko vizuri, tunahakikisha msimu huu sisi mechi 5 tu mabingwa Yanga.
Kaka Yanga mna.
Mabingwa.
Bana.
Sisi mabingwa mechi 5.
Kauli ya GSM.
Sasa GSM unadhani unatoa maneno maneno sijui mimi nakula sala lotsi.
Sikie wanakuja
Wananchi ni mchongo kujisajili. Yaani tukishajisajili tukiwa wananchi halali, mwanachama halali ukilipia kadi yako. Umeona wale akina Aziz Ki wale wanakuja watatu. Umeona wale akina Chama wanakuja pale zaidi ya 6. Unaelewa? Sisi tukilipia kadi zetu kwa wakati. Yaani sisi wanachama wa Yanga tukilipia kadi zetu kwa wakati. Unaelewa? Kwa wakati muhimu. Na tukichukua kadi zetu kwa wakati muhimu, tunaweza kupunguza gharama za uendeshaji kutoka kwa mdhamini wetu. Kwa hiyo gharama nyingi tutakuwa tunazisolve sisi mashabiki. Kwa hiyo gari tutamwachia tu atuletee vyuma. Ila gharama zingine ndogo ndogo hizi, sijui kambi, sijui nini, zinakuwa zinapungua.
kila msimu watu wanalia.
Ndio uzuri ambao Ukiwa na wanachama duniani kote au tuseme Afrika, huu mfumo kuna timu tatu au nne kama atakuwa nimekosea, kama niko sawa. Kuna Al Ahly, kuna Al Merrikh, kuna Yanga, kuna timu moja ipo hapa, ipo kama timu nne tu.
Sevilla na
Achana na Sevilla, tunazungumzia Afrika. Timu kama nne ndio wanatumia huu mfumo wa uendeshaji wanachama. Unakuwa unajua una wanachama wangapi, unajua kipato cha wanachama wako kwa mwaka. Kwa hiyo ile pesa inakuwa inaenda moja kwa moja kukizi mahitaji mengine ya kambi nini, sijui ni hivyo yani. Kwa hiyo gharama za nani mdhamini zinakuwa zinapungua kidogo. Kwa hiyo kazi yake kuleta vyuma tu, anaangalia engineer kuna kichwa nani ni walete nani. Chama sasa namna mpata. Sasa alishaongea kupa hii atakaye perform yote pale. Engineer anapita naye. Yoyote anapita naye.
anakuwa njaa.
Hakuna mchezaji wa kutulia Simba tusiondoke naye. Sasa amekuja kwa mkopo. Kwani sisi tulisemaga Baleke alipokuwa mkopo pale Simba mkatubishia? Si mlitubishiaga nyinyi? Kipindi kile watu wakatubishia uongo nini? Mwisho wa siku
Hakuridhishwa na kiwango chake na akaondoka.
wewe mtu ana magoli 8 hujalizishwa unabaki na mtu mwenye goli moja. Wewe Baleke ametoka hapa na magoli mangapi?
Na Jani Otos.
Baleke ametoka hapa dirisha dogo na magoli mangapi?
Nani wewe?
8. Ametoka hapa Aziz Ki kona walikuwa wanatafuta magoli mangapi? Mawili, sijui mawili au moja. Aziz kwa na goli 9. Moto wake ingekuwaje kwa Aziz Ki? Alafu umemwacha huyo mwenye magoli 8, umebaki na mchezaji ambaye ana goli moja. Sasa hivi yuko Marekani, Kibu Dennis. Ukaja tena kumtoa mchezaji ambaye ana magoli 10, Saido Ntibazonkiza. Wewe unategemea tena kuna kujenga timu hapo zaidi ya kubomoa ndugu yangu? Unachukua mabutu, unachukua mchezaji hauna tegemezi naye.
Bwana.
Eh? Sio masiala nyinyi. Kubakisha wachezaji ambao wameperform kwenye kikosi chako kazi kubwa. Kazi kubwa sana. Lazima tumpe engineer credit. Lazima tumpe maua yake nawaambia.
Eh bana.
Ameupiga mwingi na viongozi wa Yanga wanazidi kuupiga mwingi. Kuwabakisha wale wachezaji, yale majini yaliyobaki pale. Tarehe 8 kazi hiyo.
Subiri tuone. Kila la heri.
Na kila hali kweli tunaenda South sisi kwenda kucheza mechi ya kupata kombe. Unazunguka zunguka unapigwa chuma sita unarudi hotelini.
Eh?
Tunaenda South kucheza Toyota Cup, ukishashinda pale, yani unaambiwa uso kwa uso Nabi na Gamondi. Mshindi wa pale anachukua kombe na anachukua mahela kibao.
Au mnashushana timu la Ulaya Ujerumani.
Tunampasua yule Nabi. Yaani yule Nabi tunajua kocha mzuri ila tunampasua hiyo siku.
Kafundisha lakini timu
Katufundisha na tunajua uwezo wake, tunajua ubora wake, ametufikisha mpaka finali. Kombe ambalo ndugu zangu wako na Coast hivi. Wako sawa na Coast.
wanagombania nani?
Tugombania mchezaji. Katufikisha mpaka finali. Sasa hivi tupo klabu bingwa. Tunaenda kumheshimia, tunaenda kumhakikishia kwamba ile timu ambayo uliitengeneza imefikia hatua hii, sasa hivi imekuwa hivi. Mbungi itapigwa tarehe 28 South hapo hatari.
Watu
Mshindi pale anachukua kombe. Unazunguka tu unapigwa chuma sita, unapewa kadi zao, unapewa kadi nyekundu, mnachana wachezaji za watu.
unaanza nalo
Watu wasubiri washuhudie tarehe 28 mbungi inavyoenda kupigwa kule. Huku Nabi, huku Gamondi. Master Gamondi, Professor Nabi.
Afrika natazama tu boli.
Sasa kumbe kuna mchezo gani sasa hivi ambao unasubiriwa? Sasa hivi hapo mbele kuna mchezo gani ambao unasubiriwa? Hata ukiangalia Azam TV sasa hivi mchezo unaotangaza ni huo huo tu.
Huo.
Huo huo. Sasa kuna mchezo gani? Kwa hiyo wao ndo wanakaa pale wanasubiria sasa waangalie mifumo ya Mwamba Gamondi sasa hivi amekuja na mifumo gani hiyo siku hiyo. Sasa Gamondi alivyokuwa na akili nyingi, jinsi utakavyokuja ndio nakupangia hivyo hivyo.
Nimeona.
Yaani ukitaka tukuanzishie chama hiyo siku na Pacome mbele tunakuanzishia na Dube na Pacome wote na wanaanza mbele.
Si nikaona juzi eti nilifalia anafundisha.
Na akaenda kuangalia kwenye VAR. Akafulia ametuua siku ile lakini Gamondi katuua ile siku.
Anatoa.
Ameita tuta ile kwa sio na yeye.